Siku ya leo mimi ndio naombea neno na Mungu atawabariki. Bwana asifiwe. Tunasimama hapa juu ya jina lake Yesu. Juu neno lake linasema mbingu itaisha na basi hata dunia itaisha. Bwana asifiwe. Na naombea hiyo neno. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tunakuja mbele zako juu ya jina lako na neno lako Bwana. Unaona watu hao Bwana wanataka wasikize neno lako Yesu, na basi tunaomba juu ya wale hawataki Bwana, tunaombea hiyo neno na ujumbe yote itakuwa ikiongewa nao vijana wadogo Bwana, wameweza kupokea jina lako na kuokoka Bwana. Unaona wanategemea wewe tu Bwana, ukiwa kwa kiti zako za enzi. Tuko mbele zako Bwana, na ndio uweze kuwasimamia na kuwafunika na damu yako Yesu. Mungu, tunasimama mbele zako Bwana, uweze kuwapatia nguvu na kuwaendea nao Baba na kuwazingira na nguvu zako za mbingu. Ni watoto wadogo na ni vijana wadogo Bwana, wamesimama na neno lako Mungu wa Nazareti, wamekubali kama Shadraka na Meshaki na Abednego wakati walikuwa wamesimama pale na kukatana na wewe Bwana na kusimama upande wako, wakakataa mbingu ya mbali. Mungu wabariki na kuwaonekania na kuwaongoza na mwongozo wako katika jina la Yesu. Siku ya leo Bwana, tunaombea neno ya leo juu neno lako ndio litaishi, mbingu na nchi litaisha Baba yangu, na wewe ndio umesema mbingu na nchi itaisha, neno lako ndio litabaki Baba, na hii neno wakati litabaki, Mungu wa Nazareti, litasimama mpaka pale kwa kiti zako za enzi Baba, kwa hukumu wako Baba yangu, anza kugeuza wale wakujui Mungu wa Ibrahimu, wakati hiyo neno itakuwa ikiombwa ikinenwa neno hiyo Baba, ingie ndani ya moyo ya watu wako wale hawakujui Bwana, ianze kuwaweze kupokea katika jina la Yesu. Hiyo neno Baba liko na vita kali Bwana, juu roho wa devil wote wa Illuminati uganga uchawi au wanaibada na hiyo neno siku ya leo, na tunawakataza katika jina la Yesu. Hii neno Bwana mpaka ingie mioyoni ya watu wako Bwana, wale hawajaokoka na wale wameishiwa nguvu Bwana, waweze kupokea neno lako na ni katika jina la Yesu. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, tunakuja mbele zako Bwana, hiyo neno basi liweze kufungua mioyo ya watu wako, na ni katika jina lako Yesu naomba nikijua utatenda makubwa katika jina la Yesu. Bariki ibada ya leo kajemi Bwana, watu wako wafunguliwe macho ya roho, watu wako wafunguliwe masikio ya roho, waweze kupokea hiyo neno Bwana, juu hiyo neno ndio itawapeleka habari kwa kiti zako za enzi, ndio itabaki Baba yangu. Kumbuka wale wamekufa roho yao Baba, iweze kusimama vizuri Bwana. Wale wamenyinyika Bwana, waweze kupokea hiyo neno na iweze kusimama ndani yao katika jina la Yesu. Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, ninajua Bwana, wakati ulikuwa Bwana, makaburi zilifunguka, watu wakaanza kutembea. Siku ya leo Bwana, wakati neno lako litaongewa, mioyo ya watu wako Mungu wa Israeli ianze kufunguka, mioyo yao ifunguliwe Bwana, na waje kutembea mbele zako Bwana, wakisema wameokoka, wakisema Bwana wamebarikiwa, na ni katika jina lako Yesu, na ninaomba na kuamini hapa.